Mimi niko na swali
Eh.
kulingana vile umefundisha pale kuhusu huyu au vijana wawili, amekuwa yule mwenye alikuwa bibi, mtoto wa bibi mkubwa na bibi mtoto wa bibi mkubwa, yule mwenye aliambiwa afunge virako na mama yake waende.
Eh.
Sasa bibi, kumaanisha kwa sababu tuko wengine sisi tumezaliwa kwa bibi wa pili, Mama ni wa pili kwetu, nimeniuma sasa, kumaanisha sisi kulingana na Biblia sisi hatustahili kuomba baraka ama nini, ama hatuwezi barikiwa hata tukienda kanisa, kwa sababu imesema hivyo, kwa sababu huyu atoke na mtoto wake.
Kwa bibi wa pili. Na sasa imekuuma hapo.
Hiyo kitu
Hiyo kitu imekuuma.
hiyo kitu kumaanisha huenda tunaenda kwa kanisa na sisi kumbe wazazi waliharibu baraka zetu.
Na inaona ndio maana
Sasa hatufai kwenda kanisa kuomba ama nini, kwa sababu sisi ni watu kuzaliwa
Ameuliza swali mzuri, mpigie makofi mazuri. Sasa elewa hivi mwanangu, elewa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuulize hivi. Tuseme umezaliwa kwa familia
familia moja.
ya babu alikuwa mganga. Kuna mtu hapa babu yake alikuwa mganga? Babu. Wewe babu alikuwa mganga, si ndio? Unaona ule mwanangu ule. Ule pale msichana yule. Yule ameinua, ule mweupe kule nyuma. Inua tena akuone. Huyo. Huyo amezaliwa mahali babu yake ni mganga. Umenielewa? Na kulingana na familia yao, wewe ndio ulikuwa uchukua uchawi, si ndio? Ulikuwa uchukua uchawi, si ndio? Nyanya ndiye alikuwa mchawi.
Kuka alinunua yake Tanzania, shosho aliendea yake Mombasa.
Akaendea yake Mombasa. Sasa ukalelewa na nani katikati ya hao watu?
Nililelewa na shosho.
Na alikuwa na uchawi.
Eh,
Akafa.
hata wakati alikuwa akiendea akikuja, sisi tulikuwa watoto tunakimbia nikimpokea. Akinipea hiyo kikapu nibebe, kumbe nambebea hiyo chawi yake nikikuja nayo.
Aya. Akafa.
Alikufa 2023.
Akazikwa. Ukaenda kwa mazishi ukaambiwa lazima ubebe hiyo uchawi.
Siku ya after kuzika, asubuhi yake saa 3 ya mchana, anti yangu, babangu na anko yangu, babangu ako na gari. Walienda kwa soko wakanunua nyungu sita, wakaniambia nibebe nikitoka kwa gari nioshe, nikakataa. Nikajificha nyuma ya nyumba, wakaniambia itabidi uende saa hii. Nikamwambia mnipe basi fare nirudi Eldoret penye nilitoka.
Wakanunua nyungu sita ubebe ndio wafanyie nini?
Eh, eh, ndio niingishe kwa nyumba ya anko yangu, juu anko yangu ndo alishiriki kutoa pesa wakiendea ile uchawi Mombasa.
Lakini ile uchawi wewe ndio ulikuwa urithi.
Ilikuwa ni wanipatie nikae nayo.
Ukasema hautaki, ukaogopa.
Juu nilienda mahali kwa muombaji akaniambia hata ukikaa nayo hakuna siku utaiolewa. Hiyo ndio zitakuwa bwanako na watoto utakuwa nao wawili na watakuwa wako na ni wako.
Na kutoka hapo ukagonjeka.
Nikagonjeka vile nilikataa.
Sasa amezaliwa wapi? Umesikia huyo? Amezaliwa kwa mchawi mwanangu, unasikia? Sasa iko hivi. Sisi wote tunazaliwa hata mahali kuna dhambi. Unaona kwao, kulingana na wao na uchawi wao na nyumba yao, anafaa kubarikiwa eh? Kulingana na huyo Mungu amebariki huo uzao. Mungu amebariki uzao wao. Uzao wa ule mama aliyekufa akiwa mganga, Mungu amebariki uzao. Mungu anabariki waganga. Mungu anabariki watoto wa waganga. Eh? Hapana. Mungu anasema ya kwamba nitalaani vizazi vingapi? Vinne. Vizazi vinne. Unanielewa? Kwa hivyo yeye ametoka mahali kuna nini? Kuna laana na kuna nini? Kuna uchawi, na uchawi bado iko, si eti imetoka. Anasema ndugu yake anamwambia, enda ukuje na hizi nyungu, sababu wewe ndio ulikuwa ubebe. Si umekataa? Si bado wanaendelea na hizo madhabahu?
Iko lakini sasa zinasumbua watu kwa area, hakuna mtu alikubali kubaki nayo.
Sasa zinawasumbua.
Inawasumbua iko.
Hata huyu mwenye alikuambia ununue manyungu,
Alinunua akaleta, walileta. Babangu ndiye alikuwa mtu akibeba juu ako na gari. Gari yake ziko kwa nyumba ya yangu, lakini mi nilitoka nikaacha kama walikuwa wamekaa chini kwa kikao na wameziweka hapa mbele.
sasa ziko kwa nyumba.
Yenye nataka watanipea, hata kama ni pesa, biashara yoyote yenye nitataka nitapata. Bora nikubali.
Unasikia? Sasa huyo kwa ufalme wa Mungu ako na baraka zozote? Ako nazo? Umeelewa hivyo? Hivyo hivyo wewe umezaliwa kwa mpango wa kando. Umenielewa? Kwa ufalme wa Mungu hauna baraka. Ile kitu ambacho huwa kinatutakaza na kutuosha ni nini? Ni mwili na damu ya Yesu. Umenielewa? Biblia inasema hivi, ukimtukana Roho wa Mungu hauwezi samehewa duniani na hauwezi samehewa wapi? Mbinguni. Hauwezi samehewa duniani na hauwezi samehewa mbinguni. Hata ukafa hakuna siku utawahi samehewa. Lakini Yesu anarudi anaangalia, anaona hivi, na Mungu anaangalia anaona hivi. Ndio huyu mtu nimsamehe, hata kama alitusi Roho wa Mungu, ndio nimsamehe. Nimempatia mwili na damu ya nani? Ya Yesu. Umenielewa? Biblia inasema ya kwamba hata dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, nini inaweza ikakusamehe? Damu ya Yesu. Umenielewa? Damu ya nini? Damu ya Yesu. Umenielewa mwanangu? Sasa wewe ukijua pale ndio umezaliwa. Ukijua kama ule mwanangu ule anasema uchawi ndiye alikuwa abebe, na nyungu zimenunuliwa ziko hapa na amekataa kukalia. Wamemwambia basi hata kama ni pesa unataka tutakupea. Hata kama ni nini unataka tutakupea. Umenielewa? Lakini amewaambia aje? Amekatana na hizo vitu. Ako hapa akitumia mwili na damu ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Umeelewa kitu? Sasa haijalishi dhambi za mahali ulizaliwa. Umenielewa?
Nimekuelewa pastor, kwa maana unajua nasikia ati babu ya kuzaa babangu alikuwa na wake 21.
21.
Babu alikuwa na wake 8. Sisi baba amekuwa na wake 4. Sasa hiyo kitu ilikuwa imeniuma vile umehubiri hapo. Ilikuwa imenichoma sana, lakini
Sasa mimi nakuhubiria wewe.
nimesikia, nimeelewa.
Sihubiri Daudi, Daudi hayuko. Sihubiri Solomon. Solomon hayuko, alikuwa na wake 1000. Simuhubirii, hayuko. Umenielewa? Simuhubirii Musa, Musa hayuko, alienda kitambo. Umenielewa? Na kuhubiria nani?
Mimi.
Sasa wewe ukae na mke wako, usilete wangapi?
Wapi?
20. Umenielewa? Usikubali ile roho ya wazazi wako ifanye nini? Ifanye kazi na wewe. Yesu analetewa mtu ambaye alikuwa mzinzi kulingana na Biblia. Ukifanya uzinzi, ufanye ukahaba, uchukue bwana ya mtu, upatikane na bwana ya mtu, inafaa uuliwe. Musa alikuwa anasimamia watu wanauliwa, Musa mwenyewe, na ameongea na Mungu na anasimamia watu wauliwe. Musa mwenyewe anasimamia watu wauliwe. Umenielewa mwanangu? Anasimamia watu wauliwe. Ameandika maandiko, ameandika hivi: usifanye uzinzi, usiabudu Mungu mwingine. 10 Commandments ameandika. Ukikosea haungesamehewa. Ukikosea hizo maandiko unafanya nini? Unauliwa. Na Musa alikuwa anasimamia watu. Alikuwa anasimamia watu wanauliwa. Alikuwa anasimamia watu, dunia inapasuka inawameza. Musa alikuwa anasimamia yeye mwenyewe, yule Musa. Kina Dathan na Kora anawasimamia, dunia imepasuka inawameza. Anasimamia wamama wenye wamefanya makosa, wanaletwa kama wako na uzinzi na ni kweli imeonekana wana uzinzi, anawasimamia wauliwe, wanapigwa mawe, wanauliwa. Yeye mwenyewe Musa. Wakampelekea wanafunzi wa Yesu na Wayahudi, wakampelekea msichana fulani, wakamwambia huyu msichana amefanya dhambi, amelala na bwana ya mtu fulani, amelala na bwana ya mtu fulani, amelala na bwana ya mtu fulani, ni kahaba. Na wakamwambia kulingana na maandiko ya Musa, huyu msichana anafaa afanye nini? Auliwe. Wakampatia msichana, wakamwambia amefanya hivi, amelala na huyu, amefanya uzinzi na huyu, na bibi yake ni huyu, na kulingana na maandiko huyu mama inafaa apigwe mawe.
Unanielewa? Ndiposa Yesu anawaambia hivi basi, sina shida na hiyo maandiko ya Musa, sababu hata mimi nilitumwa kutimisha maandiko ya nani? Ya Musa. Sikutumwa kuharibu hiyo maandiko, nilitumwa kuja kutimiza hiyo maandiko. Lakini anawaambia hivi, ule mwenye hana makosa afanye nini? Apige huyu mama, awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga. Mtu anajiangalia, anaona zile vitu anafanya, anajiangalia, anaona pia alikosea, wakaanza kutoka moja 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 moja, wakaenda wakamwacha na Yesu na huyo msichana na huyo mama. Yesu akamwambia huyo mama, fanya hivi, wewe enda, dhambi zako umefanya nini? Umesamehewa. Praise the name of the Lord. Akamwambia enda, dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Huyo ni Yesu. Waelewa hivyo? Unaelewa hivyo mwanangu? Sasa ukitaka kutakazika, sababu kipindi kile cha kitambo watu walikuwa wanakaa miaka 900. Sasa hizi kuna mtu umeona amekaa miaka 900? Hawezi. Mungu alibadilisha hiyo miaka. Kitabu cha Exodus chapter number 6. Mungu anasema hivi, hao watu sitawapatia miaka 900, nitawapatia miaka 120 kama ni mingi. Alibadilisha. Alibadilisha kipindi kile. Alibadilisha watu wale, alibadilisha maneno hayo. Anasema sasa ukitaka kukombolewa tumia mwili na damu ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana tuko hapa kuitumia. Sisi wote ni wenye dhambi. Hata mimi. Kila mtu mwenye anaishi kwa hii dunia ni mwenye dhambi. Lakini tunatakaswa kupitia mwili na nani? Na nini? Na damu ya nani? Kufanya hivyo tena, lakini umesamehewa. Hawatakuua, lakini usiende kurudia. Usiende kuchukua mapambo ya dhambi. Amen. Kama unamjua Yesu, hauna nini? Hauhukumiwi na vitu ambazo hujui. Unahukumiwa na vitu ambazo unajua. Hauwezi ukahukumiwa kama hujui. Unahukumiwa kama unajua. Iko hivyo. Sawa mwanangu? Asante. Tuingie.